To my YouTube channel.
Tengeneza bra.
Today I'm with this crazy song
Hi people, I'm here at her YouTube channel. Subscribe, subscribe, subscribe.
for the first time.
Yeah, for the first time.
And this kucha hii side.
Drum rolls. It's your girl Zippy Njuguna.
Hapana, tuanze
Njuguna.
Make sure you
tena.
So guys, sianzi tena Judy.
subscribe to my channel.
So guys, don't forget to subscribe, like, share my content, and I love you so much.
Yeah, road to 10K ya Wambo.
Road to 10K, now we're road to 1K.
Yeah. Hebu mnifikishe 1K.
Very soon we are going there. Kuja hapa Judy. Judy, kuja hapa utupe story sasa.
Period, guys. Ndahi ndio huyu. Huyu ndio
Judy
I should give a
chairlady.
Ndahi.
story of how I met her and how I met her.
By the way.
Unaona mimi siko YouTube na mimi ndio niko na content.
Acha ujinga
Mungu Baba, who are these
Guys.
sako
people?
Hapana.
unatuchomea.
Wacheni tuseme.
Judy hakuonyesha watu kucha.
Hawayuko si.
Acheni niwaambie huwa ananga kucha. Unaona hizi? Hizi ni za kuwekwa. Sasa mkiona zake.
Okay, guys.
Mkiona zake anachora.
By the way, wenye wanauliza tulijuanaje na Wambo, tulijuana through Judy.
Through Judy.
Walikuwa wanasoma high school moja.
She was my best friend. Sasa hiyo ni best friend yangu bado.
Of course, I'm their best friend.
Huyu anakuanga best friend wa kila
Judy unakuanga na best friend wangapi?
So, let me start. How I met Zipporah Wangari, because niye nilimeet wa kwanza before I met Ashley. Okay, I met Zipporah in, yeah, I met ZP.
Zipi. Judy, you met Zippy before me.
Yeah, I did met, nilimeet
Oh.
Primary
before wewe. Primary where tulimeet secondary. So I met Zipporah in 2013.
2013. Tuko class 7.
We were in class 7 and tulikuwa Mary Group of Schools.
Oh my God.
Eish, but our group of schools is anyway, there is where we met and I remember so well. Walikuwa wanafunzwa social studies.
Science.
No, social studies na teacher Gladys. So mimi nikiingia nikiwa pale kwa mlango, nataka kukaribishwa sana mwalimu. Zippy was whispering to people, "She's my cousin.
What?
She's my cousin.
Ngoja. No. Watu, ngoja. People, they started saying like, ai, mnafanana. Huyu ni sister kwa mom kwa family. Hey, mimi nani? Mitoto ya watu.
She's my cousin."
She's my cousin.
Tena alikuwa ananiwinkia hivi. Ukiingia kwa class sema ni wetu. So like that, akasema yeye ni wetu. Everything ilikuwa tu smooth, smooth, smooth. We used to love each other so much.
Yeah, tukakuwa
The teachers knew
And then
mabeshte.
we were best friends.
Tulikuwa tunaambiwa tunafanana, imagine hata.
Yeah. So after tumeshamaliza primary school, we departed.
Primary.
Why? I went to a different school na yeye.
Different school.
So,
different high school.
Yeah.
yeah. So hapo ndio ni in high school I met Ashley Wamboi, Mrs.
Wamboi.
Kiaka.
Mrs.
Yeah,
Kiaka.
Judy huyu ndo alifanya nisisome.
I met her.
Judy ndo
Why? Wacha kuambia watu ujinga.
Azokirie we.
Mimi siharibu mtu.
Judy Judy manze.
I'm so innocent. So I met her in
Okay.
Judy
high school.
By the mnapaswa kufanya sit down mkipeana stories zenu saa ya high school.
Yeah, sisi wawili tupeane the
huyu mama
Wewe na Judy.
high school story.
amenionyesha huyu. Wadi alifukuzangwa tukiwa form.
Wait, kwanza nipatiwa the story
Alifukuzangwa
Asa ngoja watu hapo vile mlipatana.
wewe. So we met in high school and we were not friends in Form 1 actually. And we were not so close here in Form 2. We became so close in Form 3.
form 3.
Very close.
Mauru.
Tukaanza kukaa
Mauru, guys.
Very close. Yeah.
pamoja. You are my deskmate.
Form 2 ikiisha. Form 2 ikiisha tulikuwa bado mabeshte nini nini, but Form 3 we were now ish. We were wale warembo wa shule wazee.
Mabesti.
Yeah, we were best friends. Pia hapo tuka run smoothly mpaka Form 4. She was my desk mate.
Smoothly.
Yeah. Yani our friendship was so smooth.
Oh, friendship.
Tulikuwa friends from Form 3, Form 4 pia she was my desk mate.
Lakini Judy ulikuwa kichwa ngumu. Huyu.
Alikuwa ananibebea simu, anaenda ananichapia.
Manze, mimi nilikuwa day scholar, yeye alikuwa nini?
Like she was a good deskmate.
Friend.
Alafu alikuwa ananiletea ma snacks. Eish, baby girl. Nilikuwa natreatiwa kama baby girl. And I love them so much because now she has been my friend for 9 years. And she has been my friend for 7 years. I know they don't even know. Hawajui. Mimi ndio
Niseme.
Tunajua mimi na wiki kinapenda kujiteta, mimi najua 9.
najuanga. Huyu ni 9, huyu ni 9 almost. I guess this year ndio the 10th year. Huyu tumejuana 7 years.
10, yeah.
Ebe tunaelekea 8.
So guys, ndio sasa ndo nikakuja kujuana na Wambo Ashley after high school, si ndio?
Alafu sasa mimi nikawa connect.
Ama tukiwa high school.
Yeah.
Ulikuwa unasikia tu jina yangu Zipi, Zipi.
I used to mention, nikiwa na Zipi nilikuwa na mention Wambo sana.
Ashley.
Nikiwa na Wambo nilikuwa na mention Zipi sana.
Zipi.
So one day I decided wacha to meet sisi wote watatu. Alafu guess what?
We were so pretty, so tungewezana juu sisi wote ni warembo. Good vibes.
Baby girl.
But ule mwenye alikuwa silent sana.
Ni mimi.
Ni Wambo.
Hadi sasa inakuanga tu silent.
Akwangi sasa ameharibika.
Wapi?
Sasa ni bibi ya mtu.
But
Sasa ni bibi ya mtu.
mimi ni bajo we.
Manga.
So
Ati bado na mnaminyana.
We unajua
Kioko.
Ulienda uliamua.
kuminya food.
Kioko, bibi yako anasema ni bajo, oi Jehovah. So that is how we met. They have been my friends. I love them so much. So after tena tumemaliza shule and everything, watu wakakuwa kazi, kazi, kazi. Mi nikaenda kazi. I started working nikiwa shule.
Sahi you are a boss lady.
Nikakuwa wait.
Eh, Judy.
Hey.
Nikapart ways na wao juu ya job. Hatukuwa tunaonana sana. But after high school tulikuwa tunashinda na Ashley kila wakati, kila wakati.
Kuja unishikie na usikate. Na mimi nisimame hapa na
So after all that tukapart ways juu ya job, akaenda job, nikaenda job, akaenda job, shule, all that. But we still meet, we still talk. I love them so much. And when we, yeah, tukiunite,
We love you too. Mwah, mwah, mwah.
Tunakupenda mwa.
like we will always be together, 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 together. And yeah, and I'm happy to be at their YouTube channel.
We are waiting for your wedding.
Yeah.
Oh, of course, very soon.
Haya kwanza Wambo Ashley wewe ndio tunataka wedding yako.
Very soon. We, ya Judy ndio inakuja kwanza.
Wewe ndio unakuja kwanza, tuko na mtu, mimi sina
Madam Kioko.
Bwana.
mtu.
Kai, Judy uko single nitawekea namba. Wapi? Hawa wawili hawana. Na vile mko warembo.
Hadi unajua vile wewe unatumake tu kunika tumekuja kumarket tuko single.
Sasa shida yenu ni gani mko warembo mko single?
Me, I'm single and not searching, guys.
You are not searching.
Mimi, I'm single and searching, of course.
Na wewe? Really?
Yeah, I'm searching.
Yeah. Vile unakwanga mfupi.
And I'm searching for a good husband. A God-fearing man kwanza.
Na mbona ni mimi nakaa mweusi na mimi ndo mzungu kwa nini in real life?
Wewe already uko mdogo, unakaa mzungu.
Mimi ndo mzungu in real life.
I say what ni warembo, guys.
So that is how we met. That's how we've been pulling it up.
We are best friends now.
We are best friends. Now we are best friends. Sasa sinanga kwa wao wote.
Three best friends.
Yeah.
Hebu peana ile story ulikuwa unaniambia.
Ashley ananiuliza ati nani best friend yangu. You are both my best friends. Because now I love them equally.
Hebu peane hiyo story
And I have to give,
Peana hiyo story ulikuwa
kwanza.
yeah, I have to
unapeana.
Peane.
give out a story. So this lady here, we didn't talk. Tulikuwa tume break up for a whole year.
Lakini hatukuambiana tume break up.
Why? Yeah, hatukuambiana, but mi nilijua tume break up juu venye hakuna, wacha mimi niseme ukweli.
Judy ni ile tu mtu alienda haso zake. Si ndio? Ni ukweli.
Huyu hatukuongea naye one year. Why? Aliniitanga shoot. I was so busy at work. That time nilikuwa na work along Ridge, along? Yeah, Kiambu Road. Kiambu Road Ridgeways. So I was so busy. She asked me to meet. I couldn't. Alikuwa anataka tuende photoshoot. So sikukataa, nilimwambia niko busy, we can't meet. My friends, my baby girl was so angry. Like alijam. So nilinot na nimemjua miaka 7, so najua akiwa amekasirika, na wajua wote. So nikasema acha nimpe break. Na mimi pia ni mang'aa, nilisema acha ajam. Kwani yeye ni nani? But nilikuwa najua lazima tuta reunite cause nilikaa kwao for a month.
Ala, ala. Si useme ni nini ulifanya ndio ukae kwetu.
Oh, nilikuwa mang'aa shule, nilijifukuza, nilijipea break.
Hawa watu walikuwa mang'aa, guys.
Yeah. So I knew bado tutaongeleshana juu ya wazazi, nothing else. Whether she likes it or not, atanihitaji. After pia amefungua YouTube channel nilijua either way atanitafuta. I'm a vibe, I'm a vibe. Anyway, so tuka part ways.
So, hiyo ilikuwa tu random story.
Alafu after that, this lady here used to be angry, ananikasirikia juu ya huyu. Why? She used to say napenda Zippy kunishinda.
Si ni ukweli.
She was not jealous.
Ni ukweli.
Hata she was jealous maybe, I don't know. But alikuwa ananiambia unapenda Zippy kunishinda, you have to love us equally, you're not fair, sijui nini nini, blah blah blah. Mnaenda na soul your channel.
La.
So, this one was angry. Alikuwa amenikasirikia hapo. Yeah, this lady here, she used to say I love Zippy more than her. Ati kwani mimi na Zippy nani best friend yako? Ni Zippy best friend yako ama ni mimi best friend yako? You post Zippy a lot, you meet her a lot, nini nini nini. But sasa nilimake her understand mimi sipendi Zippy kukushinda. Nawapenda nyinyi wote equal. Nawapenda nyinyi wote sana. Like nili have kumbembeleza. So I was like the gentleman there. I'm just nambembeleza.
Na since then I don't make friends, imagine. Unaona sasa tumereunite tena.
Why? Yeah. We can never be apart, yo.
This is our circle.
We are so pretty, I know, eh?
So pretty.
Ish, So that is how I made her understand. And I thank, naambianga Mungu asanti alielewa. Juu I can't be without Zippy and I can't be without her. I'm the mother hen here.
But tunapendana si wote equally.
Yeah, sana. What do you have?
Na Kadude ametuleta out leo. Baby girl's treatment is about to go down.
Today, she is my sponsor. Ni venye hataki watu wajui.
Mimi siwanga kakitu ni boss lady. Wa, akona pesa tena ni rich kid.
No.
Wa.
Ah, huyu, she's my sponsor today.
Mware Wandahi.
Watu wananibaia tamtam leo. They are my babies. I'm so happy to meet them today.
Guys, hiyo ilikuwa tu random story.
I actually cancelled my errands to meet them.
Yeah, it was just a random story by the way.
Alafu niambie, nawapenda sana. Sana, sana.
So, guys, subscribe, mfikishe udem yetu kwa
Subscribe, subscribe, subscribe. Subscribe, subscribe,
Nawekea namba
10,000
subscribe.
hapo zao magalde.
subscribers.
Hit the subscribe button.
Na mkuje kwa channel yangu msubscribe,
Subscribe.
Zipinjogona road to 1K.
Zippy Njuguna, ZYPIE guys.
Yeah. Hey.
We love you guys so much na thank you for supporting us. Tutafanyanga videos bado ama aje Wambo?
Yeah, more videos, more videos, more videos, more videos.
Guy, more videos.
Mwekee watu content.
Sisi ni wale watu tunakuwa na mastori hivi na kucheka. Ai, hakuna mwenye anatushinda kucheka. Yeah. Mwarendahi si nini?
I'm here to support my ladies.
So tag mwenye amekushuka nywele.
Oh, Shiroka Revi, you know her.
Aki ni smart.
TikToker. Yeah, TikToker.
Hey, let me tag my cousin.
Shiroka Revi, Shiroka Revi.
My cousin Zippy Macharia ndo alinishuka.
Yaani hata mwenye channel haongei leo.
Sasa unatupatia simu tukushikie, sisi ni nani?
I did my hair at Shiroka Revi's Beauty Parlor, located in Kasarani, Hunters.
Ya mine Macharia. Macharia Zipora. Na mtu akitaka kufanya makeup akujie Wambo Ashley, am DM kwa Instagram. Hey, nimechoka guys.